Ha! We mama we. Mbona ziba njia?
Ziba njia. Natengeneza sehemu yangu ya nyumba yangu, naweka mazingira safi. Mimi hapa sitaki watu wanakashia kashia na shida hapa kulala. Mara pipipi, mara papapa, nimechoka. Kwa hiyo naziba njia. Ni nyumbani kwako. Unanipangia?
Siwezi kukupangia kwako, lakini mama, katika hii dunia la kwako ni kaburi tu peke yake. Vilivyobaki vyote vya wote.
Hujasema bado.
Sijui tumeelewana?
Sawa, kaburi ni la kila mtu, utawe kaburi la kwako peke yako. Kwa hiyo unalala wawili wawili kwenye kaburi. Kwenye kaburi hawalali wawili, analala mtu mmoja. Lakini nyumba ni ya mtu mmoja. Kila mtu na eneo lake. Nyumbani kwako una maamuzi yako, nyumbani kwangu una maamuzi yangu. Ile kwenye kaburi sina maamuzi. Maamuzi ni ya wazishi. Wachimbe futi 6 kwenda chini, wachimbe futi 3 au waweke refu zaidi ili kama una roho mbaya kama ya kwako usitoke ndani.
Mama, mbona kuna jeuri hivi lakini? Mbona kuna jeuri hivi? Nisikilize vizuri mama. Hivi sisi wenyewe tuna nyumba. Tukisema kila mmoja azibe kwake, kila mmoja azibe kwake, kila mmoja azibe kwake. Wewe ukipita, wewe utapita wapi? Wewe upite kwenye nyumba za watu?
Nilikuja kwenu kupita.
Alafu mama anafanya masihara na hichi kijiji eh?
Nilikuja kwenu.
Unafanya masihara na hichi kijiji, hichi kijiji unakijua vizuri. Unakijua vizuri. Mwanzo nimepita hapa umeandika marufuku kupita hapa, hakuna njia. Nimekuangalia. Leo nimekukuta unaziba njia kabisa.
Hebu angalieni huyu mwanamume. Hebu angalieni mwanamume.
Mama, nizibulie njia nipite.
Unanifuatilia mimi.
Hichi kijiji wewe ukijui vizuri. Angalia mwenye nyumba ile pale.
Wewe unanifuatilia mimi eh?
Nakwambia
Mimi niko nyumbani kwangu yaani mpaka vibaya.
Wewe unaonekana hii nyumba yako ya kwanza. Wewe unaonekana hii nyumba yako ya kwanza. Sasa nisikilizie. Mwangalie mwenye nyumba ile pale, unaiona ile pale ile? Unaiona vizuri?
Nyumba gani?
Mwenzako kaondoka juzi kaacha ndala.
Nikufungulie upite.
Fungulie nipite. Kaacha
Kuletea kelele, unanifuatilia.
Usinipige bure. Mimi nakwambia, mimi nimekuambia kwa wema, lakini wakija wanazengo, wana kijiji chao hichi kijiji wewe ukijui, hichi kijiji kinaitwa Gibraltar.
Umeniambia kwa wema gani?
Kama ukijui utahama mchana kweupe, nyumba yako utaiona pai.
Nyumba pai.
Hii nyumba utaiona pai, utaiona jeneza. Mimi ndo ninakwambia, unaziba njia, naziba njia, watu wasipite. Tazama sura ile ilivyompauka.
Nitakurudisha.
Utarudisha nani?
Aha, yaani mwanaume anafuatilia maisha ya watu. Mwanaume mwingine ana akili zake timamu, anasoma hadi vibango vya ndani ambavyo nimeweka kwa ndani. Eh? Hii kamba haitoshi. Niwe matofali. Naenda kwa matofali mbele na nakunjua matofali tunakuta ncha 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 hadi juu. Kwa tuone, akitoka ndoo yake utakuja kuchota hapa. Tena nakwambiaje? Siku nyingine ukija kupita hapa nakupata bonge la mtama. Eh, dada. Eh, ndio nimekwambia hivi. Njoo upite kama unajiaminishia. Bonge la mtama na kuchota juu chini juu chini kama Van Damme. Miaka hiyo, naijua Van Damme mtu mdogo wewe, unamchezea.